Mtazamaji wa Misemo na Tafiti, karibu tena. Leo tuangazie tafiti moja kuhusiana na mdudu anayejulikana kama kunguni. Je, unafahamu kuwa kunguni ana vimelea vingi vya magonjwa, lakini haifahamiki kuwa vimelea hivyo vinahama na kwenda kwa binadamu? Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia na kushare channel hii ya Misemo na Tafiti. Kunguni ni mdudu aliyejipatia Umaarufu kwa kuishi kwenye nyumba za binadamu, huku maeneo anayopenda zaidi ni sehemu anayolala binadamu. Kunguni ni mdudu anayekula damu na anafanya kazi zaidi usiku. Kweli kwa jina lake, mdudu wa kitanda. Ni kawaida zaidi wadudu hao kuwakuta katika kitanda. Wadudu hawa ni vigumu sana kuwaondoa. Wadudu hawa wa vimelea ni wanachama wa genus Cimex. Kuumwa kwao husababisha upele wa ngozi, lakini pia kunaweza kusababisha athari za kisaikolojia. Kunguni ni wadudu wadogo wa mviringo wanaoishi kwenye damu ya wanyama au kwenye makazi ya wanadamu. Kunguni wenye umri mkubwa wana miili bapa inayolingana na mbegu ya tufaha baada ya kulisha. Hata hivyo, miili yao huvimba na ni rangi nyekundu. Kunguni hawaruki, lakini wanaweza kusonga haraka juu ya sakafu, juu ya kuta na dari. Kunguni wa kike wanaweza kutaga mamia ya mayai ambayo kila moja lina ukubwa wa chembe ya vumbi. Kunguni wachanga wanaoitwa nymphs huondoa ngozi zao mara 5 kabla ya kukomaa na huhitaji mlo wa damu. Wadudu hao wanaweza kukua kikamilifu ndani ya mwezi mmoja na kutoa vizazi vitatu au zaidi kwa mwaka. Ingawa kunguni hubeba vimelea vya magonjwa kama vile taunina hepatitis, hakuna ushahidi unaonesha kuwa wanahamisha magonjwa hayo kwa binadamu. Kama ulikufahamu kuhusiana na kunguni, leo nimekujuza. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kwa kulike na comment, pia kufuatilia peji zetu tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.